Tulikuwa tumeenda kufuata wapi Maokoto?
Mokoto kulikuwa kwa Mheshimiwa Jokate Mwegelo, kwa sababu ndo alikuwa anakabidhiwa kuwa na katibu mkuu wa UWT.
Okay. Okay.
Yes, kwa nilikuwepo kule kwa kuwakilisha wasanii wenzangu na baadhi ya watu ambao ni wanawake kama mimi.
Okay.
Yeah.
So kwa ufupi kabisa nakumbuka Lulu Diva alishawahi kuwa chini ya Born to Shine, lakini baadaye akaacha kufanya nao kazi.
Oh yeah.
Sababu ilikuwa ni nini?
Ndio. Ni mkataba uliisha na kwa sababu Born to Shine waliachana na kusimamia wasanii, wakawa wanadili na vitu vingine. Kwa hiyo actually si kwamba kwa sababu ya kitu chochote kile ambacho, lakini ni wao kutokana na sababu zao binafsi zilizowafanya kwamba hawawezi kumanage tena, hawakutaka kuendelea kuwabana wasanii, alafu kuna baadhi ya vitu labda hawawezi kuwatimizia. Yeah.
Okay, lakini pia mbali na yote Lulu Diva ana ngoma yake mpya, na nakumbuka pia kwa Zamaradi alishawahi kuposti muda mrefu kidogo kama sio 2020 2021, akasema Lulu Diva pesa yako nyingi iko kwenye Bongo Movie, kwenye uigizaji, na sasa hivi ipo kwenye uigizaji.
Yeah. Uigizaji, yes.
So ile kauli ya Zamaradi Mketema ina ukweli kiasi gani kwamba hela yako nyingi tunaipata kwenye Bongo Movie kuliko muziki?
Inawezekana ipo hela lakini bado haijanifikia. Hela naipata si yale maokoto ambayo nahisi naweza kawa nastahili kupata, lakini kwa kiasi ambacho nakipata kiukweli alhamdulillah, kwa nilipoanza na hapa nilipo namshukuru Mwenyezi Mungu. Kiukweli maokoto yapo, lakini mziki hapana.
Oh, yeah. Yanazidi muziki sasa. Okay.
Mziki wa maokoto.
Okay.
Yes, lakini vyote ni kazi zangu, alafu vyote vinaniingizia kipato. Kwa kwangu ni mileage na pia ni kitu kizuri kwangu sana.
Okay.
Yeah.
So project mpya yupo ndani Whozu, yupo Rayvanny, yupo Chino Wanaman pamoja na Lulu Diva.
Na mimi hapa, yes.
Tushakubali kwamba maex zetu wote ukiwa compare na bia na mandazi wote wanawekwa pembeni.
Wanakaa pembeni, yes. Mimi ni ex na bia, nachagua bia, ex na andazi, nachagua andazi.
Okay. Oh yeah.
Hiyo nakwambia kwamba andazi hata liwe la shilingi 100, la mama Mwajuma au la mama Amina au la mama Salehe, mimi nitachagua andazi la mama Salehe, mama Juma mtaani kwetu la shilingi 100 au 200 au andazi la 500, lakini sio ex.
Okay, so kwa kumaliza kabisa alafu tutamaliza na project yetu.
Yes.
Ushawahi kuachia EP ya Foursome, lakini kwenye EP umefanikiwa kushirikisha wasanii kama Khaligraph Jones, kuna kina Eddie Kenzo, na nimesikia kwamba hauna management.
Yes. Yeah.
So umewezaje kuzifanikisha hizo collab?
Oh yes. Mimi kiukweli mimi sina management but I have a team. Ninao watu ambao nashirikiana nao kwenye kazi zangu. Unaambiwa ili ufike inabidi kwenda, ili ufike mbali zaidi inabidi uende ukiwa na watu.
Oh yeah.
Na mimi mtaji wangu ni watu. Naongea na watu vizuri, naishi na watu vizuri, napendwa na watu, alhamdulillah.
Nice.
Yani hiyo siwezi kujisifia, lakini mimi ni people's choice.
Bwana bwana.
Watu wananipenda, wananichagua kwa sababu I'm lovely, napendeka. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi hata kufanya kazi, ninapohitaji kufanya kazi yangu au ninapofanya kazi yangu inakuwa ni rahisi hata kupata support baadhi ya watu wengi sana. Inakuwa ni rahisi wao kunisupport kwa sababu hata kwenye vitu vyao huwa nina pia kwenye vitu vyao. Kwa sababu nishajua nguvu yangu iko kwa watu, basi na dedicate pia muda wangu kwao pale ninapowahitaji iwe ni rahisi kuwapata. Ya.
Okay, so lini ambao unaachia video ya Andazi na nini cha kumaliza kabisa na ambao wanakutazama kwenye The Spark right now?
Cha kuambia ni kwamba mimi nawapenda sana, asanteni sana kwa kuendelea kunifuatilia, na video ya Andazi very soon, na wimbo wangu huu wa Andazi ambao nimemshirikisha Rayvanny, Whozu na Chino Wanaman unapatikana kwenye all digital platforms, na nimewarahisishia, nimeweka linki kwenye Instagram yangu ambao natumia Lulu Diva TZ.
Oh yeah.
Jamani, naombeni sana support zenu, na challenge ya Andazi inaendelea, na nimeweka offer kwa ambaye atafanya vizuri kwenye challenge atapata mshindi wa kwanza 300,000, mshindi wa pili 200,000, na mshindi wa tatu atapata 100,000. Jamani, ni nyinyi tu jamani, kucheza tu andazi ni rahisi.
Tayari. 300,000, 200,000, 100,000.
Yeah.
So fantastic, tunamaliza na Andazi.
Yes.
Asante kwa kutazama Showtime ya TV The Spark, Lulu Diva, ngoma yake mpya Andazi. Mimi naitwa Lolo, shout out kwa DJ Fantastic.